Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu hadha wa jala kwa kunipa uzima na mimi kuwepo leo hapa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nina hoja zangu tatu tu kwa siku ya leo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nimpongeze yule ndugu yangu Mheshimiwa mbunge Simai. Alikuja akasema kwamba bunge lingekuja na bendi, lakini mimi nikiwa kama meneja wa hiyo bendi nitamchagua Mheshimiwa Msukuma kwa sababu yeye atafanya zile ngoma zao za migobogobo za Kisukuma kama babu yangu atasaidia. Mheshimiwa Mwenyekiti, turudi kwenye hoja. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi wabunge wa vijijini tuna changamoto sana. Ndugu yangu na kaka yangu Shemdoe, sisi tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba kwenye mkoa wetu tuna mkuu wa mkoa na chenji na baki. Mheshimiwa Mwenyekiti, popote alipo kaka yangu Malima tunampongeza sana. Lakini ni swala la aibu Mheshimiwa Mwenyekiti, kila siku mtu akisimama hapa barabara barabara, mpaka mtu anajiuliza huyu kwake hakuna jambo lingine? Unaletaje mambo mengine wakati miundombinu mibovu? Mheshimiwa Mwenyekiti, leo hii mimi hapa nikitaka kwenda Kidugalo, barabara ya Kidugalo Visaraka haipitiki, hakuna barabara, wote ipo kwenye miundombinu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niongee kitu kimoja. Kwa nini nimemsifia Mheshimiwa Malima? Ametuletea utaratibu wa kukuza bidhaa ya spice kwenye mkoa wa Morogoro. Leo hii sisi Morogoro tunakwenda kuipiga Zanzibar kwa kuuza spice. Leo hii Mheshimiwa Mwenyekiti, hilo jambo ametoka nalo Mzalamu wa watu yule, sijui kabila gani yule, ametoka nalo Mzalamu wa watu ndugu yangu Malima, ametuletea Morogoro. Leo hii sisi tunauza, tumepanda kwa 80%. Zanzibar ambao ndo wakongwe, tukizungumza tunasema marashi ya karafuu, lakini karafuu ya ukweli iko Morogoro vijijini. Sasa kama hatuna miundombinu, kama hatuna barabara hata za ndani, leo hii juzi Mheshimiwa Waziri Mkuu amezungumza vitu vingi hapa. Sasa tunashindwa kuelewa kinachotufanya tushindwe kusimamia vizuri swala la miundombinu nini nini. Leo hii barabara ya kutoka Kibuko haipitiki. Mheshimiwa Mwenyekiti, waziri wa TAMISEMI upo hapa, kakaangu Shemdoe, labda niongee labda Kisambaa nzeze, shida nini kaka? Leo hii Kiloka haipitiki njia ya kwenda Kinole, barabara mbovu. Leo hii daraja lile la Gwata Ujembe limevunjika kwa sababu ya mvua. Alafu watu wako wa TAMISEMI begi hawana, hela hawana. Tuje hapa tuseme, wewe utuambie jamani, vitu haviendi huko kwa sababu pesa ni ndogo. Hili ni bunge, tunalia kwa sababu ya wananchi. Tukiweza kutaka kuleta mabadiliko, njoo useme pesa haitoshi, sisi tutakuongezea. Una rais msikivu, rais ambaye anabeba maono, hawezi kukubali kuona wananchi wa vijijini wanashindwa kutembea kwa sababu miundombinu sio mizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikitoka kwenye miundombinu hii ambayo ukitaka kuizungumzia sana lazima utaizungumzia barabara kubwa ambayo Bigwa Kisaki. Tunasema leo hii nikisimama hapa sijasema Bigwa Kisaki, Mheshimiwa Mwenyekiti, nikilala na umwa. Niponyesheni huu ugonjwa, ni aibu ya taifa kuona mtu kila siku anasimama anazungumzia jambo moja ambalo uwezekano wa kutatuliwa upo. Shida nini? Kama mmeshindwa kusema, tunakuja hapa bunge linaloanza hili, nitaondoka na shilingi na niambii kitu mtu kwa sababu ya maslahi ya Morogoro Kusini Mashariki. Hatuwezi kuja kusimama miaka mitano imepita, nimekuja hapa naimba Bigwa Kisaki, Bigwa Kisaki. Leo hii nakuimbia barabara za ndani, miundombinu yetu mibovu. Mheshimiwa mkuu wa mkoa ametuletea wawekezaji wadau kwa sababu ya spices, hawawezi kuja, wanateleza.
Vijana wa bodaboda wanashindwa hata kufanya kazi. Kwetu udongo wetu ni utelezi. Basi mmeshindwa kutuwekea lami kwenye barabara za TARURA, tuwekeeni hata molam tuweze kutembea vizuri. Hakuna shida nini? Mheshimiwa Mwenyekiti, kaka yangu Shemdoe, ni kuombe ukija kama pesa ulioomba ni ndogo, omba tukuongezee pesa. Bunge lipo kwa ajili yako, tutakupambania. Au yani kitendo cha hiko kinachoendelea tunamwangusha Mheshimiwa Rais wetu. Mheshimiwa Rais amesema anataka kufungua milango. Milango ni kufungua miundombinu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nirudi kwenye swala la afya. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilisimama hapa mwaka 2023 nikizungumzia kituo cha afya cha kata ya Ngerengere. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni aibu. Kata ya Ngerengere kituo cha afya hakina jengo la mama na mtoto. Kituo cha afya kikongwe. Mheshimiwa Mwenyekiti, sijui hata niseme nini nikaeleweka. Kaka yangu Shemdoe, nikuombe, umetuletea pesa kwa ajili ya kituo cha afya cha Kinole, kwa ajili ya kituo cha afya cha Mkulazi. Nikuombe baada ya bunge hili au katikati ya Jumamosi, twende jimboni kwetu, twende ukaangalie vile ulivyovileta vilipoishia na utuweze kutusaidia. La mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna kituo cha afya chenye hali duni kwenye kata yetu ya Kiloka. Hakina sifa ya kituo cha afya kwa sababu jengo la mama na mtoto hakuna, hakuna chochote. Mheshimiwa Mwenyekiti, namuomba ndugu yangu Shemdoe, twende jimboni Kusini Mashariki ukaone. Wanasema uondoa ngoma uingie ucheze. Hakuna mbunge hapa atakayesimama kukusifia leo. Mimi nimesimama kama mziwanda wa muda huu, nafunga hili bunge kwa kusema kwamba kaka yangu Shemdoe unatosha na chenji inabaki. Una kitu ndani yako, utafika mbali kama ukiweza kusimamia maslahi ya Morogoro Kusini Mashariki. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Hamis Taletale.
Kishki TV, nuru ya dini yako.